Mr. Blue Baisa, inakuwaje brother?
Poa, mambo vipi?
Fresh kwema?
Kwema kabisa.
Eh bana, leo umekula kifaza kabisa. Nilivyokuona tu nikasema leo umekuja kama artist au umeingia kama nani hapa?
Hapa nimekuja kama baba.
Kama baba.
Na mtoto anasoma shule hii hapa hii.
Binafsi kwa upande wako unajisikiaje unapokuja kama baba katika situation kama hii hapa?
Najisikia faraja, na najisikia nimekuwa. Namshukuru Mungu pia kwa kuweza kunipa kipato cha kuweza kumsomesha mwanangu kwenye shule kama hii, na pia namshukuru Mungu kunipa mtoto mwenye akili, sababu hii ni shule ambao wanaingia watoto hapa ni magenius tu. Kwa hiyo mwanangu naye ni mmoja wa watoto ambao wamechaguliwa kuwepo hapa. Nashukuru Mungu sana.
Watoto wanaingia hapa ni genius.
Yeah.
Mtoto anarithi. Unadhani kachukua kwa baba kwa mama hizo akili?
Kwa baba. Ila mama yake pia yuko vizuri.
Sio kama unajipakulia minyama.
Story yangu inajulikana na uzuri mwanangu pia anaitwa jina kama langu. Kwa hiyo nashukuru Mungu karithi jina na akili. Na ila mimi shule niliacha
Sidhani kama nitakuwa nakosea nikisema kwamba Mr. Blue ni mtu ambaye kwenye ujana wako umepitia maisha ya aina mbalimbali. Yaani kama
kwenye utoto, kwa sababu hapa nipo kwenye ujana.
kwenye utoto, yani maisha umeyaishi, superstar unaujua. Kitu gani ambacho hutaki mwanao kabisa akichukue kutoka kwako?
Sitaki aache shule. Na ndio maana nipo hapa kumsupport. Na unajua mimi nilikuwa na kipaji lakini nilikosa baba ambaye angeweza kunisimamia kwa chochote niendelee na shule. Kwa ndio maana mwanangu pia ni ana talent. Talent yake yeye ni ya mpira. Kwa hiyo hapa pia wanazingatia mpira, ndio maana nimemleta hapa. Kwenye akili na sports pia wanazingatia. Kwa hiyo mimi ningepata baba kama, of course babangu namshukuru na nampenda, lakini alikuwa mbali ya nchi kidogo. Kwa hiyo mimi nitasimama kwa mwanangu asome mpaka mwisho. Kwa hiyo kitu ambacho nisingependa mwanangu apitie ni kuacha shule. Asome mpaka, yani mpaka wamfukuze shuleni. Yeah.
Maybe pengine angekuwa na kipaji cha mziki ungemruhusu aingie kwenye mziki.
Huyu hapa mwingine ana kipaji cha muziki. Bwana.
Naimba kabisa.
Anaimba.
Ngoja tusikie sauti yake. Mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Ndio.
Ah, sauti ipo hapa.
Umesikia?
Sauti ipo.
Hajakupa vitu bado.
Anaweza katupa kidogo?
Sijui unaweza kuwa hapa kidogo au baadaye.
Hata sasa hivi.
Anaweza kuwa hapa kidogo.
Tupe kidogo, tupe kidogo tuimbie.
Nyimbo gani?
Mwambie baba akuchagulie.
Wewe chagua mwenyewe nyimbo unayotaka.
Fire.
Hata ya Ulaya.
She's just a girl, but she's on fire. Hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire. Filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down.
Njoo mke wangu, mke wangu.
Oh, got her head in the clouds and she's not backing down.
Utaumia hapa.
Subiria pande, eh?
This girl is on fire.
Hela baba.
Na hela ile.
Utamruhusu aingie kwenye mziki kabisa kama kazi.
Namruhusu ila asome tu.
Some.
Yaani mimi simkatazi mtoto wangu kufanya chochote. Wanangu, na mwingine huyu asalimie.
Mambo mzima.
Poa.
Unaitwa nani?
Airati.
Wewe unajua kuimba? Ah, wewe una kipaji cha kuimba. Wewe unapenda nini?
Mimi napenda.
Au unapenda kusoma eh? Ah, kuna TO hapa. Bana Baisa, zungumza na nani baba wenzako wote wa Tanzania.
Mababa watenge muda wa kuwa na familia zao, wapende familia zao, kwa sababu unapokaa mbali na mtoto kuna vitu anakosa kwa baba. Kwa hiyo atakuwa yupo kabisa kwa mama. Kwa hiyo Mungu alikuwa fundi sana kuweka baba na mama. Kila kitu mtoto anakopi huku, anakopi huku, anajifunza mwenyewe, anaamua baadaye aishi vipi. Yes sir.
Sema leo ungepiga kokoto mzee wangu.
Kokoto kidogo nimelipumzisha. Lipumzike.
Shukrani sana basi. Haya, poa.